Ebana, ndugu zetu wazungu wanakwambia true love never dies. Ebana, kwa maana kwamba mapenzi ya kweli waga hayafi. Yaani kama umependana na mtu hata kipita miaka fulani hata 10, lakini ujue bado mtaendelea kupendana tu. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna vitu ambavyo wamevifanya mwanadada Kajala Masanja, mmoja kati ya waigizaji maarufu ambaye amezaliwa tarehe 22 Julai mwaka 1980, this time around ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya EATV Award for Actress ambaye alishinda mwaka 2016. Na kikubwa pia nitaweza nikusogeze na kitu ambacho ameweza kukifanya mwanadada Kajala kufuatia penzi lake na aliyekuwa mpenzi wake ambaye waliachana Aprili mwaka huu. Namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahar, wengi wakimfahamu kama Teacher Harmonize Tembo. Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Namzungumzia mtu mzima Harmonize Yole Kalebe ya Konde Music Worldwide. Sasa kuna kitu ambacho Kajala mapema leo amekifanya na baadaye hivi nitaweza kusogeza nacho, na kikubwa usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rank kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock infotainment zote kali kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna kitu ambacho nilikusogeza nacho siku ya jana kwamba mtu mzima Harmonize ambaye aliondoka nchini toka Septemba 2 kwenda nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ya muziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, siku ya jana ameposti picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa amevalia t-shirt, na t-shirt hiyo ni ya njano by the way, lakini kwa kifuani ilikuwa ina picha ya msichana, na msichana huyo kwa mwanzoni watu wengi walikuwa hawajaweza kumgundua, wengine wakasema ni Kajala, wengine wakasema ni Yoro the Queen all the way from Rwanda, wengine wakasema ni Sala, lakini baadaye ilikuja kugundulika ni nani. Lakini kwa chini ikawa imeandikwa I love you, yani imeandikwa I alafu imewekwa ile symbol ya kopa kopa, yani inamaanisha ile symbol ya love, alafu imeandikwa you. Na Harmonize hajaandika chochote kufuatia hiyo picha ambayo inaonekana katika kifua chake cha t-shirt au sehemu ya t-shirt, lakini kikubwa ni pale ambapo watu waliweza nambari na kusema kwamba yule ni Sala Michelot, mmoja kati ya wadada ambao walimtoa sehemu moja na kuweza kumfikisha sehemu nyingine mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Sasa baada ya hivyo mwanadada Kajala siku za hivi karibuni amekuwa akiposti vitu ambavyo watu wengi hawavielewi, yani vinawaacha midomo wazi kutokana kwamba anakuwa kuna maana ambayo anakuwa hajaiweka wazi, namna fulani hivi anakuwa kama ameificha fulani hivi. Sasa mwanadada Kajala kupitia katika ukurasa wake wa Instagram muda mchache baada ya Harmonize kuwa amepost picha hiyo ambayo inamuonesha akiwa na picha ya Sala Michelot kifuani kwenye t-shirt yake, mwanadada Kajala pia aliposti picha yake ambayo inamuonesha amekaa kwenye couch na amevalia nguo ambayo yani ni kama brand ya chui hivi. Na hizi nguo Rayvanny pamoja na mtu mzima Paula wamekuwa wakizivaa sana, lakini naye official pia ni moja kati ya watu ambao walionekana wamezivaa siku za hivi karibuni, pamoja na yule ex wa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, namzungumzia mtu mzima Fahyvanny, alionekana amevaa nguo ya aina hii, yani ina machuichui mengi. Kwa hiyo baada ya kuposti picha hii ameandika reason I'm not worrying God, na watu wengi waliweza kuichukulia hii kwamba ni yani anamuonesha Harmonize kwamba yeye haogopi chochote, yani Harmonize hata akimtambulisha msichana mwingine yeye ni kwamba haogopi chochote. Watu ndivyo waliweza kutafsiri caption hii ambayo aliandika mwanadada Kajala, lakini pia waliweza kuchukulia kwamba this time around huenda anamuunga mkono mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ambaye pia amekuwa akijiita chui kutokana kwamba mtu ambaye anamuelewa Rayvanny Vanny Boy amekuwa akivaa hizi nguo ambazo zinachata kama za chui, yani zina machuichui ya kutosha. Kwa hiyo hii ni sign mojawapo ya kumuunga mkono mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, Toi la Kichina akimfahamu kama Raymond Mwakyusa all the way from Mbeya, ambaye pia ni mama mkwe wake, lakini pia ni hasimu mkubwa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, ambaye pia ni ex boyfriend wa mtu mzima Kajala. Baada ya kuwa ameposti picha hiyo, official Kimnana kapita akasema mama Pau, kaweka emoji za fire, lakini mwingine kasema good. Kevin CLS kasema kaweka emoji za fire pia, lakini Mac Voice Updates kaweka emoji za fire. Huyu mwingine watu wengi wameweka baadhi ya comment ambazo sitaweza kusoma. Huyu mwingine kasema maidada.
Huyu mwingine kasema chui. Huyu anafahamika kama Kitilisa kasema mama tunakupenda, afa akawa amesindikiza na emoji za love. Lakini Mausoni Pleo kasema Gland chui, kaweka emoji za love, afa akawa amemtag Leiva na akaweka na emoji za kucheka. Huyu I am Peace Brown kaweka emoji za love fire, alafu kamtag mtu mzima Kajala Frida. Lakini mwingine kasema mama chui. Watu wengi wameweza kuweka comment nyingi kwenye comment section. Huyu kasema mama mkwe wetu, mama mkwe. Afu kataka kasema kaweka emoji za rose. Huyu kasema zaa mtoto mwingine mai tunakupenda zaidi, akawa amemtag Kajala Frida. Hicho ndio kitu ambacho kimeendelea kwa hapa ni kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, baada ya kuwa ameposti picha ambayo inamuonesha akiwa amevaa nguo yenye muonekano wa chui kama Rayvanny, nguo ambazo amekuwa akizivaa, lakini pia na girlfriend wake ambaye pia ni mwanae anafahamika kama Paula amekuwa akizivaa pia. Baada ya kuwa ameposti hivyo ndo akasindikiza na caption tata, anamwambia kwamba haogopi chochote, na wengi wameweza kuitemu hii kama ni jibu kwenda kwa mtu mzima HARMONIZE ambaye siku ya jana ameposti t-shirt ikiwa imechorwa mtu ambaye inasemekana yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Speaking of HARMONIZE, tunategemea Oktoba mosi ataweza kusimama katika majukwaa ya One Africa Music Fest huko New York kwa ajili ya kuweza kuwapara wakazi wa huko, na hii itakuwa ni sign nzuri katika muziki katika game la muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal anaenda kutuwakilisha vyema kama ambavyo alituwakilisha kwenye tamasha la Afro Nation, na hii ilikuwa ni siku ya tarehe 23 Septemba 2021. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi ngoma yake ya mwisho kuiachia ilifahamika kama Teacher ambaye aliachia wiki tatu zilizopita, lakini imepata viewers zaidi ya milioni 4.500 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 63,000 na dislike 4,100, na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal ambaye ilikuwa ina subscribers milioni 2.700,000, lakini pia ilikuwa ina comments 9,500. Kwa hiyo nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo utaweza kuniwekea kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuwa kwamba tutashajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile entertainment zote kali from January to December, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia mchana mpaka usiku. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, kama una maoni yako utanidropshia, lakini shout kwa netu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love ya kutosha, bila kusahau netu kutokea 255 Bongo Tanzania, mmekuwa mkishow love pia, bila kusahau netu kutokea 256 Uganda, tumekuwa tukirecognize kile kitu ambacho mmekuwa mkitufanyia kwenye comment section. E bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.